Chumba, si ndio?
Hapo hapo hilo ndio jibu sasa.
Nilijua tu lazima urudi kwangu. Sasa nisikilize. Unanisikia Pili? Nakwambia kabisa. Mimi kuna nyumba ipi, lakini Pili nakuomba hiyo nyumba nitakayo kupeleka. Unanisikia wewe? Usiende kule ukaanza kuleta vurugu zako. Hilo domo lako mimi nikwambie tu unaliendekeza kwa sababu kwenye haya maisha kuna vitu vingine lazima mwenyewe ujibalance. Sasa nasema hivi, kuna sehemu nyumba ipo. Tena nyumba kali, bonge la geti. Lakini sasa Pili, watu wa pale bwana, nikwambie bwana, ni watu wasomi. Usio ukaenda pale ukaanza kubwaja bwaja wewe.
We koma wewe, usinipokee pokee, nimekwambia usinipande kichwani kilanda ukwaju. Wao wamesoma nini? Mimi mwenyewe teacher kama wao wamesoma. Like for that, this now I got you. I like for me. No way out.
Subutu. Nakujua unisumbui, una darasa lolote. Yaani hapa tu tayari hatujaonana, ashaanza kunifokea. Hivi kama nampeleka sasa nisikilize Pili. Tukubaliane lakini 50 kwa 50. Unanisikia mama? Tukifika pale mwenye nyumba unatakiwa heshima uiweke mbele, sawa?
We bwana, hebu twende bwana. Mwanaume ongei sana, unaongea sana kitu gani?
Uko wapi?
Niko wapi ndo nini? Niko njia panda kwa mzee Mbegu hapa nauza sura.
Ana kwa mzee Mbegu nakuja hapo, sawa?
Na nime nao usinicheleweshe, sio unisimamishe mpaka napiga rangi. 2 3 4 this minute. Come this now.
Nyoko. Sasa wacha nikachukue kesi. Maana hii naona kabisa ni kesi. Yaani yule mama naona kabisa nikimpeleka pale kabla hajaonyeshwa chumba kachamba. Anyway, kitafanya nini sasa? Piga na nivuruga. Nyumba ile wastaarabu, lakini mama alivyokuwa na mdomo wa mamba yule atawachamba. Nakaza mwendo, niende mbinguni, nakaza mwendo, niende mbinguni, nakaza mwendo, niende mbinguni.
Basi mtu nyamaza. Sawa.
Mimi nasema nikupongeze sana mkwe wangu kwa kuja kueleza matatizo yako. Laiti angekuwa mwanamke mwingine hapa, ameshasikia maneno yao mumewe hayupo, ameshabeba virago vyake katimka hata hajulikani alipo.
Unajua mume wangu nakushangaa sana. Huu si uchuro.
Uchuro kivipi?
Kati matatizo ajiuliza namna hii matatizo gani? Eh? Kwani wewe mumeo alivyoondoka alikuwa anakwenda wapi?
Dodoma.
Dodoma kufanya nini?
Ameenda kikazi.
Amekwenda kikazi, kumbe unajua. Kwa hiyo kinachokuuliza hapo kitu gani? Na wewe eti hey, wifi. Unabembeleza kitu gani? Subiri wakati wako ufike. We mumeo kashakuaga na kwenda Dodoma kikazi. Unakaa kusikiza wambea wanakuambia nini eti mumeo ana mwanamke, nyumba ndogo, si nyumba kubwa, mtaa wa tatu. Unajielewa kweli wewe? Za kuambiwa changanya na zako. Usiniletee uchulo ndani ya nyumba yangu. Umesikia? Sasa nisikie nikwambie. Lia, ukishamaliza kulia, kusanya ulichokuja nacho, kalilie kwenu, kilio chako kamalizie kwenu kwa babako na mama yako. Uchulo peleka kwenu, sio kwenye nyumba yangu.
Mke wangu, au sio maneno ya kumwambia mtoto?
Nataka niimbe. Alafu wewe ukae wewe subiri ya kwako. Umenielewa vizuri? Ndoa sio jambo la masiala, subiri wakati wako ufike. Mimi si ndo mamako. Subiri muda wako ufike. Cha kuongezea kwa faida yako. Ukienda kupigana na wewe mke mwenzio huko, mchukue na wewe mbea na kupa wewe maneno, uende naye akakusaidia mkapigane wote.
Eti nakaza mwendo niende mbinguni, onakaza mwendo kamuone baba. Nakaza mwendo niende mbinguni, nakaza mwendo kamuone baba. Oh! Ah, Pili mama. Ai, jamani. Mbona Pili sasa hivi umeanza kunawili jamani? Unajua umependeza wewe.
Koma wewe. Muangalie mtoto mdogo huna hata aibu. Wewe una wazazi kwenu, una dada kama mimi kwenu wewe. Yaani unanitongoza mimi wewe. Mimi sheria yangu mtoto akiniambia ni Pili umenawili, Pili umependeza, ujue amenitongoza. Sasa wewe una hela, hata ukinitongoza utanipa nini? Utanipa nini sasa? Utanipa matambala tu.
Eti
Ndio, halafu eti nakaza mwendo niende mbinguni. Mbinguni utaenda wewe? Mbinguni haendi watu wafupi, kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui. Wafupi watanisamehe ila wewe huwezi kwenda. Nenda Uturuki kaongeze urefu ndo uende mbinguni. Ng'ombe wewe.
kwa hiyo unanchamba. Ah, unanchamba Pili?
Bwana wewe, ehe.
Mimi dalali wewe. Sasa anyway, ni hivi, mimi sikuwa na ubaya Pili. Unaelewa? Kuna muda lazima nikusifie jamani. Alafu leo Pili, umenipigia kadela kidogo. Alafu haka kadela ni kapya jamani. Unajua Pili, nikwambie, nimekuzoea. Una dela lako moja lile ambalo we unaenda kushoto, dela linaenda kulia.
Kilamba hizo zalau zalau hizo mimi sipendi. Watu kama nyinyi ndio nagombanaga na nyinyi. Alafu mnasema Pili ana mdomo. Nyie mnaongelea mikwapa.
Ni hivi, kama nilivyokuambia. Si unanielewa? Nyumba ipo, lakini wenye nyumba Pili, wenye nyumba ni watu ambao wana madigrii, ni wasomi. Hawataki mambo yako ya Kiswahili Swahili hayo, mamizizi yako ya ubishi hayo. Nikwambie we Pili, si unanielewa? Hilo domo lako ukalifunge pa.
Kwa hiyo, yani kama wao wasomi, sasa nikwambie kama wao wasomi mimi ndo teacher, mimi ndo mwalimu. Okay? I'm this now. I like me from some forget. You are begging this for me. I like me, I got you. This is now. You are Pili Maboga OG. Yes, the big fatty hen. Yeah, single boy, single man. My boy. Okay, I don't say. Yeah.
Ni hivi, mimi nikwambie hicho Kiingereza chako hicho broken hicho kisichokuwa na miguu, kichwa na nywele, ukienda kukipiga pale kwa wale wasomi, we chumba umekosa.
Mimi natembea na nyumba yangu mkononi, pesa ndo inaongea. Wewe fanya mambo bwana wewe. Mimi nimechoka kukuzurura zura kuuza uza sura bwana wewe.
Mimi naona tusipoteze muda hapa. Mimi hapa tuchague njia ya kupita, lakini ninachokuomba Pili, hizi njia zote wewe umeniharibia. Mimi siwezi kukupitisha. Kuna njia moja umemchamba mama yetu mpaka leo ana pressure hajanyanyuka. Unanisikia? Hajanyanyuka. Kuna ule mzee nao umempiga mchambo, baba yule amepauka kama ukuta wa bafu. Sasa ninachokuomba Pili, mimi sina njia nyingine zaidi tupite kwenye njia zenye vichaka vichaka kama chatu, tupite chini chini tukatokee kwenye hiyo nyumba.
Sio kweli. Yaani nipite wapi? Nipite mabondeni mimi chura sitaki. Babu wewe napita njia yote kinganga nganga yani. Kila mbaya.
Ah, kale bwana wewe.
Na kila mwenyewe. Onyeshe njia. Na tunapita wapi?
Aha, sawa. Eti sasa kumekucha, sasa kumekucha leo, jamani Pili Dodoma. Oh.
Mpangaji, mpangaji, mpangaji kivuruge, anagombana na wenzake huyo mpangaji kivuruge, mpangaji, mpangaji, mpangaji kivuruge, ana maana toka aje huyo mpangaji kivuruge, tena hodari kwenye kunyakua waume wa wenzake, tena jabari kugombanisha wenzake. Baba mwenye nyumba kinywa wazi, hana amani. Umeme kwenye nyumba kulipa kazi, hana amani. Ikifika zamu yake ya usafi haumuoni, akisha yavaganya vaganya, yani mbioni anakera huyo.
Mimi msikize basi.
Wapi? Nimechoka bwana.
Subiri basi bwana ya.
Ah, unanipeleka peleka tu, unanibuzabuza kama ng'ombe nilokosa mchunga. Sitaki, nimechoka.
Sasa wewe unachokataa nini wewe Pili? Wewe unataka chumba utaki chumba?
Nimechoka, unanizururisha kutwa muda wote. Chumba gani iko tunaenda wapi Maka? Nimechoka mimi narudi.
Wewe. Hivi wewe una shida ya chumba kweli? Mbona unataka kukusumbua watu?
Na shida ya chumba lakini umezidi, unanizururisha mji wote kwa sababu gani?
Sehemu yenyewe kwani mbali jamani Pili, tumefika pale tu mama, sasa hivi tunakaribia.
Wewe muongo, wewe muongo. Muda wote unanizururisha. Sasa sikia. Chumba usikute kiko karibu tu. Madai ya heshima zenu mtamzungusha. Utamzungusha ili mradi upate hela ya miguu. Sina hela ya miguu ya kichwa, utaula na chura nakwambia.
Alafu nisikize, mimi ndo dalali, usinipangie. Boss ndo mwenye shida ya chumba. Sasa unapopiga piga makelele humu watu wote wajue kwamba unatafuta chumba. Aibu hiyo. Alafu nisikilize, mimi ndo dalali, unasikia?
Wewe muongo.
Muongo wa nini? Wewe ndo unajua chumba kilipo.
Muongo wewe.
Wewe nisikize, nitakuacha.
Nimechoka, unanizururisha kutwa muda wote. Sikupi 2000 ya miguu wala ya kichwa.
Twende bwana.
Not fair, it's not fair, by the way, this is now me.
Kwa nini mnyama? Sasa unaona majirani zako.
Msalimiane nao majirani.
Wow. Hi Teja, I'm sleeping now. Me, I got you. Sleep. Who are you now? This me, Pili Maboga, you are.
Awekele bwana wewe, ala. Unapiga tu kelele wamelala kwenye majumba yao wewe. Alafu nikwambie tu, hicho Kiingereza chako akienda na mdela wako ulopo huko, utaonekana mwanga wewe.
Sasa kumbe nifanye.
Huku kuna nguo zake bwana, ndo unapiga Kiingereza. Wewe utakuja kufungua kamba uonekane mweu wewe. Alafu umeona wenzao wanapita pita. Wadada, umeona nguo wanazovaa?
Wanamtaka mwenye nyumba bwana, unaongea sana kama umekula mboga za kigeni.
Bwana ala, mbona? Hey, jamani.
Mambo.
Safi, niambie mchumba. Alafu leo umewaka umetupia. Haya wewe, umeona wenzio? Huyu sasa ndo anafanana na Kiingereza. Sio tambala lako. Wewe akipiga Kiingereza kama anaonekana. Lakini wewe, watu watakupiga mawe.
Juma bana, unataka kusemaje? Mimi nataka kuondoka.
Nimekuwa Juma tena, jamani. Yaani wewe umekaa unamwaza Juma tu. Wakina Juma nao wanajua kupagawisha watu. Mpaka mimi kilambo ukwaju nimesahaulika. Huyo Juma noma. Sasa baba yupo ndani.
Yupo.
Mama huyu mpangaji wenu mpa.
Yupo.
Bonge la pangaji. Staarabu maskini ya Mungu, staarabu hili halina hata mambo mengi maskini ya Mungu. Alafu nikwambie huyu ana bahati moja tu ndo kakosa. Haolewi. Lakini nimemwahidi kwenye nyumba hii lazima aolewe, si nyumba hapa.
Kilamba ukwaju, chengua kauli, koma tena ukome mtoto kama ulivyokoma. Mimi nimekwambia shida kuolewa. Kwa taarifa kwa wanaume wenyewe mimi nawatengeneza na nimeweka kwenye mstari wa dhambi. Unakuja kuniambia habari za wanaume, mimi watanisaidia nini kwenye maisha yangu? Nisipokuwa na mwanaume nakufa.
Mbona ninapokudhululisha kwa una bwana wako nazulula na mimi ndo bwana? Si ukubali tu una kitu nimekwambia.
Umesikia? Naondoka.
Chumba kipo lakini.
Kipo.
Haya. Unaenda
Ndio unachokiwaza, twende ndani.
Baba, chumba kipo. Kwa chumba tu. Mama na wewe hapo kenua meno. Nakwambia baba, kile sio chumba. Ile ni ikulu. Alafu kitu kikubwa sikufichi babangu ulichonifurahisha. Bwana Jipsamu umeipiga vizuri. Umeona hapo mtoto wa meno? Hatari.
We nyamaza bwana, wewe mbona unaongea wewe tu maneno yote? Baba, chumba umejua kukitengeneza. Yaani umekiumba chumba, nikiingia humo mimi Pili Maboga kama niko Firdaus. Are you okay? I'm okay, I'm good this now for me. Your father house now. Mpangaji Pili Maboga Oji. Baba umejenga, umetengeneza chumba. Kitu kilichoninogea bwana wewe kwenye ile chumba, jipusamu tu na ile container nini? Panga boy.
We. Jipusamu sio jipusamu, jipsamu. Kabako.
Koma, kila kitu unajua wewe. Mimi na wewe.
Sasa sikiliza. Binti, wewe chumba si umekipenda lakini? Bwana dalali, wewe katika nyumba hii wapangaji wote umewaleta wewe, wote.
Na. Sana, sana baba sana.
Yaani ninakuamini. Hata huyu sasa uliomleta namwamini. Ni hivi, mimi nataka kodi ya miezi 6. Katika hiyo kodi ya miezi 6 kila mwezi ni shilingi 30,000. Sio, umeshanielewa? Sasa kodi yangu ya miezi 6 nataka ije cash. Pesa yenu ya udalali mimi simo, mtajua na wenyewe sasa.
Yaani
Wewe kika kimya. Umesema baba pesa ya dalali?
Pesa ninayoitaka mimi ni ya kodi ya miezi 6. Isipungue hata senti 5. Pesa yenu ya udalali mtajua na mwenyewe wewe na mpangaji wako.
Na huyu.
Ndiyo.
Basi sawa baba. Hilo ondoa shaka. Hilo ondoa shaka. Nafikiri wewe umesikia. Umesikia vizuri tu. Kwa hiyo ondoa shaka katika hilo babangu.
wewe baba hata usijali. Ni huyu hata sikukaushe mate babangu. Mimi huyu pacha wangu. Mtu wangu wa karibu, yani closed. Yani muda wote somewhere sometimes I am yes beggar. Yeah. Tunakuwa kwenye mizunguko mizunguko yetu mimi na huyu. Kwa hiyo mimi nitamalizana naye tu. Ila mimi nataka niongee naye huyu. Huyu.
Uongee na mimi nini? Baba si upo. Toa hela sio kuongea.
We koma we, tena koma ukome. Nimekuja na baba, nimekuja na wewe. Wewe si ndio dalali wangu? Unajitoa ufahamu.
Sasa sikiliza, wala haina haja kwenda kuongelea mbali. Mimi kuna shughuli ndani naenda kufanya. Ninachotaka nyinyi nawapeni nafasi hapa muongee, myamalize. Mkishakubaliana tu basi mimi niko ndani, mtakuja kuniita baadaye tuyamalize.
Basi haina shida baba.
Sawa eh?
Kuwa huru eh. Kuwa huru babangu. Kuwa huru. Nikuhakikishia tu, unanielewa mwenyewe.
Professional Engineer Super Generator Solar Power aka Dume la Nyoka Wanzagi Julius Maimbo Kilamba ukwa. Nipo hapa. Kwa huru eh. Niachie huyu eh.
Wewe bwana. Generator generation.
Sasa we nakujua. Nakujua Pili kwa sababu nimeona hapa baba kakurushia mpira wewe, ila udalali. Wewe ila udalali huna. Huwezi kunipa.
Hao matusi.
Ah, huwezi kunipa, mimi nakujua. Unipe umwe. Ukinipa unaumwa siku hiyo hiyo. Sasa ninachokuomba mimi unamweza. Katika kodi ya miezi 6 si 180,000. Sasa katika laki na sawa, katika kuongea kuna kitu kinaitwa vocabulary voice, sawa eh?
Mate mate.
Katika 180,000 huyu mimi nitaenda kuongea naye, nitamwambia mpangaji ana kodi ya miezi 5. Ah! Pili Maboga huyo. Si unanielewa? Alafu hiyo 30,000, 30,000 utanipa mimi. Sawa? Kwa hiyo mimi nitaenda kuongea naye. Kwa hiyo mama Pili kuwa huru, eti huyo Pili Maboga mmemjogoza wenyewe, sasa mwaiona oh, mwafunga milango huyo Pili, huyo mama Pili. Alafu ghafla tu kuona chumba Pili umenenepa, maskini ya Mungu,
We koma bwana, usinishikeshike mimi. Unanigaramia au?
umenenepa ghafla.
We mimi na allergy na wanaume, koma tena usirudie siku nyingine mbwa wewe. Sasa sikia nikwambie Kilamba ukwaje. Mimi bwana wewe mwenyewe kama unavyojua kule nilivyotoka mkuku mkuku mkiki mkiki kama mkimbizi. Sielewi moja wala mbili. Kule nimefukuzwa kama sielewi, yani kama mbwa kichaa vile nitaka kuangata watu. Umenielewa? Sasa basi, nilivyotoka kule kikili kikili na mkokoteni wangu kwa si watu ngani.
Ngoja kwanza, hiyo kikili kikili yako toa hela sasa, tuendelee kuhesabu. Usiote kikili zisio nyingi, kikili ziwe kwenye kuhesabu hapa. Kikili kikili kikili.
Wewe naye nini bwana, tutapotezana mahesabu. Subiri nimalize kuongea. Mkokoteni wangu kwa si watu ngeki, niende nikamwombe msaada shoga yangu anistiri, eh? Maisha kustiriana. Kanitolea nje. Si alinifanyia mchezo, siji waune waliniotea, walijua kama ule mkokoteni umejaa kifuba. Natoka nje. Mkokoteni hamna. Na kwenye mkokoteni ndo kuna 600,000. Hiyo 600,000 ndo ya kodi ya nyumba, hiyo 600,000 ya kuendesha maisha yangu, hiyo laki tisha tena. 600,000 kila kitu. Kwa hiyo ndugu yangu nataka unisaidie.
Sasa kumekucha, sasa kumekucha, Pili Maboga. Oh, kula sasa. We Pili, Pili Maboga, hiyo stori yako inatufundisha nini? Yaani hasa kikubwa cha kutufundisha katika stori yako ni nini?
Story hii inatufundisha tusaidiane, tusitengane, haki ndogo ndogo zile tupeane. Kwenye maisha kuna kukosa na kupata. Leo nimekosa mimi, nyie mmepata, mnisaidie. Ndio inatufundisha hivyo.
Ah, sasa nyosha maelezo. Nyosha, unamaanisha nikaseme nini kwa ule mzee?
Mimi ninachokitaka, yani kinaga ubaga, seriously, mwambie baba mwenye nyumba ni father house, mtu mwenye nyumba yake mjini anikopeshe mimi hapa nikae kae miezi mitatu.
Weke kaki koma wewe. Unasema nini wewe? We kenga unaongea nini we kenga? Unajisikia unachokisema? Hivi we Pili alokuloga yuko nchi gani wewe? Umelogwa na nani we dada wewe? Nakuuliza usinitolee macho kafu ndisalo poteza nati. Hivi wewe kwa akili yako tunazurura kule Pili. Unaniambia kabisa oh, Kilamba nitafutie chumba ambacho nikikaa maskini ya Mungu nitakuwa najiachia najielewa angalau anga asinipitie kila kitu mambo yaende shwari. Leo hii nikamwambia baba mwenye nyumba mule, inawezekana vipi? Mtu mzima kama yule ambaye tunaheshimiana. Pili, kwani unanikosea wewe? Nimekukosea nini mimi Pili? Kwani unanisumbua? Eh? Uliona wapi nyumba? Eh? Umeona ni genge la nyanya hili? Nakuuliza genge la nyanya hili. Yaani mimi nitoke hapa niingie ndani Pili, nikamwambia wewe baba mwenye nyumba kwamba kama mkope. Akukopesha huyu. Nakuuliza bwana akukopesha.
We koma
Nini kuhusu kukopesha?
Kilamba, heshimiana.
Nisikilize Pili.
Usinipande kichwani.
Unasema nini? Kumbe ulikuwa umeyapanga. Nakuuliza sasa naua. Naua mbwa. Nimechoka. Nimechoka yako. Baba yako mimi. Wewe
Wewe dalali wewe. Wewe dalali.
baba nitaua. Nasema hivi, bora niende jela nikapate bwana. Nimechoka na masibu ya huyu mbwa huyu.
Oh, mpangaji, mpangaji, mpangaji anagombana na wenzake huyo mpangaji. Mpangaji, mpangaji, mpangaji ana maana toka aje huyo mpangaji. Tena.